Mtazamaji wa Jamvi TV, leo tumetembelea katika wilaya ya Kisarawe ambayo iko chini ya Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo. Kubwa ambalo limetuleta katika wilaya ya Kisarawe ni kuja kuangalia namna ambavyo mwitikio wa kauli ya Rais kuhusiana na swala zima la ugawaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo wadogo limekwenda vipi katika wilaya ya Kisarawe. Lakini pia tumekutana na exclusive moja kubwa sana ambayo inahusiana na swala zima la walipa kodi ndani ya wilaya ya Kisarawe. Tumekutana na kitu ambacho hakijafanyika ndani ya miaka 15, ikiwa ni nafasi nyingine tena. Mheshimiwa Jokate amejaribu kuiangalia fursa hiyo baada ya rais kusema kwamba kila wilaya inatakiwa sasa ijiwekeze katika swala zima la kuhakikisha linapata mapato katika wilaya yake. Twende tukashuhudie nini ambacho kimetokea katika mkutano huo.
Sisi leo hii tumekutana kwa mara ya kwanza tangia mwaka 2005, tangia awamu ya tano ingie, wilaya ya Kisarawe kwa mara ya kwanza imefanya kikao hichi cha kamati ya ushauri wa kodi ngazi ya wilaya. Na nadhani kikao hichi kimekuja wakati mwafaka kwa sababu Mheshimiwa Rais siku tatu zilizopita ameongelea swala la kukabidhi vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo mapato yao kwa mwaka hayazidi milioni 4. Kwa hiyo ukifanya mahesabu kwa haraka haraka kwa siku pengine mtu mapato yake yanaishia maybe 10,900 na kitu, au kwa makadirio ni 11,000 kwa siku. Mapato yake ni 11,000 kwa siku. Kwa hiyo vitatoka hivyo vitambulisho. Sasa sisi leo tulichokifanya kupitia hii kamati yetu na kikao cha kwanza cha ushauri wa kodi, tumekubaliana yafuatayo. Tumekubaliana kwanza, kwa sababu ukiangalia section 42 ya ile Regulations Act inazungumzia majukumu ya kamati. Na moja ya majukumu ya kamati ni kutambua walipa kodi, watu wenye TIN number na wasiokuwa na TIN number.
Wote wa Tanzania wamemsikia Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza ahadi yake, ameweza kutekeleza kiu yake ya kuandaa vitambulisho kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Swala hili alilizungumza, lilitolea maagizo kipindi kirefu, lakini akaona isiishie hapo tu. Hii anatupa wito na sisi watendaji wake ambao tunamsaidia kazi katika ngazi mbalimbali kwamba tunapopata maelekezo tuyafanyie kwa wakati ili tuweze kutatua matatizo ya Watanzania. Vitambulisho vimelenga kwenda kuwatambua wafanyabiashara na wasipate kubuguziwa wakiwa wanafanya biashara zao katika nchi yao ya Tanzania, wafanya biashara wakiwa na amani. Na hapa ni moja ya ajenda ambayo tunaizungumza kwenye kikao chetu cha leo, na ni namna bora ya kuwapata hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao baadhi walishatambuliwa na wengine wataendelea kutambuliwa. Na hili mwenyekiti wa kamati hii ya ushauri wa kodi atalizungumzia kwa ufasaha zaidi. Lakini moja ya ajenda ni hiyo. Lakini mimi pia kama mkurugenzi wa halmashauri nimefarijika kwa jambo hili, kwa sababu unapowatambua wafanyabiashara wako kwa kuwapa utambulisho, inakuwa ni rahisi hata pale unapotengeneza mazingira mbalimbali ya kuhakikisha kwamba ufanyaji wao wa biashara unakuwa ufanya biashara uliokuwa maalum ambao umerasimishwa. Ni rahisi sana unapokuwa na takwimu sahihi. Usipokuwa na takwimu sahihi huwezi kuwasaidia ipasavyo, kwa sababu utashindwa kujua yupi umsaidie nini na yupi umsaidie nini. Lakini kwa utambuzi huu italeta tija kubwa sana, na hata yale maeneo mbalimbali ambayo tunayatenga tutaweza sasa kuyarasimisha vizuri kwa wafanyabiashara hawa, kwa sababu watakuwa wameshatambuliwa, wana vitambulisho na watajua utaratibu mzuri kabisa wa kufanya kazi.
Hiki ni kikao ambacho kimsingi kinakuwa chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kikao hichi kipo kina faida nyingi sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na utawala bora wa kodi. Na kupitia kikao hichi tunajadili mambo mbalimbali ikiwemo kushauri namna bora ya kuboresha sheria na kanuni mbalimbali za kodi ili ziweze kuendana na hali ya sasa ya kiuchumi na kijamii. Lakini vile vile kupitia vikao vyetu hivi ndivyo tunapokwenda kutazama namna ya kupanua wigo wa kodi. Unaweza kusikia hivi majuzi tu Mheshimiwa amesisitizia sana swala la kupanua wigo wa kodi. Niwaambie tu kupitia kikao chetu hichi tunajadili na tuna hakika tunatoka na mambo ambayo tutayapeleka kwa waheshimiwa waweze kuyarasimisha, na mwisho wa siku tunaamini tutakuwa na wigo mkubwa wa kodi na kwenda kukusanya kodi kwa kodi wetu. Lakini nizungumzie tu sisi tena kama mamlaka, na kupitia vikao hivi Advisory Committee ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanatendewa sawa.
Kwa mujibu wa sheria. Na kamiti hii ina haki ya kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara na kuhakikisha kwamba yanatatuliwa kwa uharaka mapema iwezekanavyo. Na ukiachana na kamiti, sisi kama mamlaka ya mapato tunao utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunapokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuwajibu, licha ya kuwa na idara maalum ya kuhusika na masuala ya kupokea malalamiko ya wafanyabiashara, lakini pia mamlaka ya mapato kiujumla imeanzisha utaratibu maalum ambapo kwa mfano sisi mkoa wa Pwani imewekwa siku maalum kwa kila mwezi, meneja wa mkoa na timu yake wanakaa kwa ajili ya kupokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuwajibu yale yanaweza kujibiwa kwa muda huo na yale ya kisera kuchukuliwa na kupelekwa kwa wahusika, ili mwisho wa siku tuwe na mifumo mizuri ya kodi ambayo ni rafiki na yenye kutekelezeka. Kwa hiyo
Changamoto kubwa kwa wafanyabiashara wetu ni mitaji. Mitaji yao wengi wao ni mitaji midogo sana, wanafikiria kwamba jinsi gani wanaweza kupata. Sasa hivi halmashauri yetu inaweza kutoa mikopo midogo midogo kwa wafanyabiashara hao ambao wako ndani ya chama chetu, na mikopo hiyo imeanzia watu wa chini sana ya shilingi 100,000, 500,000, na wale ambao wanaobahatika wanapata kwenye milioni 1. Na huenda sasa hiyo changamoto inaweza ikatatulika kama tutaendelea kuwa kushikiliana pamoja na serikali yetu ya wilaya.
Vijana kama vijana wamekuwa wakionyesha mwamko mkubwa, na sisi kama serikali au sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kisarawe tumejaribu kuwaunga mkono kwa kuwapa utaratibu wa kuunda vikundi, ambapo vikundi hivi vinakuwa chini ya idara ya maendeleo ya jamii, ambapo vikundi hivi vikishaundwa vinasajiliwa na kuwa vinatambulika kisheria, na sisi kama halmashauri tunaviwezesha kwa kuwapa mikopo midogo midogo ambayo ile mikopo wanaweza kuitumia kwa ajili ya kufungua fursa mbalimbali za kibiashara ili waweze kujiinua kimapato. Lakini ukiacha tu mikopo ya aina hiyo, tunatoa mikopo ya vifaa. Kwa mfano kwa mwaka huu tumetoa pikipiki zisizopungua 19, ambapo pikipiki hizi tumewapa vijana kama sehemu ya kujiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani sisi kama Kisarawe tunatoa fursa kwa vijana katika mazingira ya kupata ajira binafsi.
Moja kati ya kitu nilichokipenda katika wilaya ya Kisarawe ni kuona namna ambavyo viongozi wa wilaya hii wanavyoweza kuhakikisha wanapambana na changamoto zote ambazo zinaikabili serikali kuu na kuhakikisha katika wilaya zao mambo yanakwenda sawa. Jokate Mwegelo amefanya kitu kizuri kwa kuonyesha wakuu wa wilaya wengine kwamba nini wanapaswa kufanya. Nafikiri umeona kile ambacho wamezungumza viongozi walioshiriki katika kikao ambacho kinaamua mustakabali mzima wa swala la kodi, lakini pia wafanyabiashara ndani ya wilaya ya Kisarawe. Mimi naitwa Kasidi Fulgence, ungana nami.